Uhali gani mwanamichezo wa Sports Chamber ya Duma TV. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz na kazi yangu ni moja tu, kukuletea ile burudani ya michezo ambayo inakidhi mahitaji yako. Mimi natumaini uko poa salama bin salmini na leo nimekutana na football genius, sports genius anaitwa George Ambangile. So jina geni sana kwako, lakini natumai tutaenda kuyafahamu mengi sana kuhusiana na George Ambangile, ligi kuu Tanzania bara, ligi kuu barani Ulaya na michezo yote inayozunguka duniani. Maswali yangu ataenda kwake, lakini na imani utaenjoy na haya maswali na imani utaenjoy na kile ambacho tunaenda kuzungumza mimi na George Ambangile. Brother, inakuaje?
Shwari, kwema?
Kwema?
Fresh kabisa.
George, watu wanasema nikisikia sauti ya George Ambangile nasikia raha kusikiliza michezo. Kwa nini unahisi?
Sifahamu, unajua kila mtu ana sikio lake, na kama kila mtu ana sikio lake, kila mtu anaburudika yeye anavyoamini. Ni kwa sababu ya kazi yangu na wenyewe ndio wananiheshimisha. Kwa hiyo nikisikia mtu anasikia raha kutokana na sauti yangu na kile ninachokifanya, mimi wananiheshimisha.
Yes. George, kumekuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na kipenzi cha Watanzania Mbwana Ali Samatta. Wanasema anaondoka Aston Villa, wengine wanasema atajiunga na West Ham, wengine wanasema atajiunga na timu gani, Fenerbahce na timu tofauti tofauti. Kuondoka kwa Samatta na au kuzuka kwa tetesi hizi, unahisi Samatta amefeli wapi?
Ni kama wana kandanda wengine. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu, sio PlayStation ile wala labda sio marobot. Watu wanafanya kazi uwanja wa mazoezi. Mwalimu ana jukumu la kuchagua wachezaji 11 tu na 7 ambao wako kwenye benchi. Kwa hiyo Mbwana hana tofauti na wachezaji wengine kutoka Jamaica, Brazil, Uingereza, Hispania, Ufaransa. Ni kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, kwa hiyo tunatamani aendelee kucheza, tumuone, tumsherekee, tushabikie, tuone kile anachokifanya. Lakini kwa bahati mbaya kwake yeye, nafasi sasa hivi inaonekana ni ngumu. Kwa kusema amefeli wapi, I don't know, mimi sipo katika uwanja wa mazoezi. Dean Smith ndo anajua kwa nini Mbwana hachezi na hajatoa sababu kwa nini hachezi. Kwa hiyo kuna yeye ana assess kundi la wachezaji wote 25 kama ni 30, I don't know, katika uwanja wa mazoezi, na anachagua kikosi ambacho anaamini ni best, kinaweza kikampa matokeo katika mechi husika. Kwa kama asipomchagua Mbwana Samatta, tukisema amefeli, manake tu apply hiyo kwa wachezaji wengine wote wanaocheza katika vilabu duniani. Kwa nini mtu fulani anaanzia benchi? Labda mwingine atasema kwa nini Origi anaanzia benchi? Kwa nini Don van de Beek alianzia benchi? Sijui kwa nini labda Eric Bailly anaanzia benchi. Kwa nini labda sijui Dele Alli achezi? Kwa nini? Kwa hiyo to speak to and choose, tuchague tu mmoja kwa sababu of course ni Mtanzania mwenzetu. Sawa, ni Mtanzania mwenzetu, lakini walimu wana jukumu moja tu la kuchagua kikosi cha kwanza ambacho anaamini kitampa matokeo katika mechi husika. Timu isipopata matokeo, mwalimu analipa gharama.
Sasa nimekusikiliza kwenye kipindi cha Sports Arena leo, ulisema kuna mtu alipiga simu akasema bwana yeye hana hata cha kumdai bwana Samatta. Ukaungana naye, huna cha kumdai kabisa Samatta. Unaweza alipofika mpaka hapa alipofika hivi sasa, Samatta hastahili kabisa kudaiwa chochote na Watanzania.
Mimi simdai chochote kutokana na tunaita nini pathway, yani njia yake ya kufika mpaka pale. Angekuwa amekuwa katika miiko ya wachezaji wengi tunaona barani Ulaya, ningesema kweli namdai kitu fulani, lakini Mbwana alipopita kila mtu tunajua. Sio kwamba alilelewa kwenye academy fulani akapata mafunzo fulani mpaka pale alipofika, ni jitihada zake mwenyewe, na amefika barani Ulaya katika umri ambao angetamani uwe chini ya pale. Kwa hiyo kwa miaka yake 27, 28 kucheza ligi kuu ya soka Uingereza, mimi simdai kitu, ni pagumu sana. Kuna msikilizaji mmoja alipiga alisema anaweza akawa kama Mo Salah ilivyokuwa Chelsea, baadaye akaondoka akarudi, ama Kevin De Bruyne. Lakini tunasahau kwamba Mo Salah wakati kwa Chelsea alikuwa bado bwana mdogo, miaka 18, 19, sijui 20. Kwa hiyo yeye bado ana chumba kipana cha kutoka kwenda Fiorentina, AS Roma na kuboresha afu kurejea tena. Karudi Liverpool akiwa miaka sijui 25 sijui. Kwa hiyo unaona tofauti hiyo. Lakini Mbwana ana miaka takriban 27, 28, akiondoka sasa hivi kwenda sehemu nyingine, tuongelea habari ya miaka 29, 30, nani atalipa ada ya uhamisho? Unless atapoondoka huko labda aende Bundesliga au wapi, afunge goli 30, 35, mtu ndo aseme mtu yule, lakini chances za yeye kurudi tena kama akiondoka Ni finyu sana. Kwa alipofika mpaka kucheza ligi kuu ya soka Uingereza, ukitaja ligi kuu tano bora duniani, Uingereza, Hispania, Ujerumani, Ufaransa, sijui Italia, hizo ndio ligi kuu tano bora barani Ulaya na duniani kiujumla. Kwa kama ameweza kucheza mpaka Uingereza kwa umri wake ule, na ukiangalia safari yake ya soka, kwangu mimi simdai.
George Ambangile, mimi nataka niungane na wanamichezo wengi duniani wanaosema kuwa Messi na Ronaldo ni moja kati ya wachezaji ambao tuna bahati sana kuwaona. East Africa ligi zetu zinakuwa sana. Nataka kusema kwamba binafsi nataka kusema kwamba kama Chama tunamtemu kama Ronaldo. Naomba nikuulize, nani Messi hapa East Africa?
East Africa. Najaribu kuviangalia hivi vilabu hapa East Africa kwa wachezaji, napata tabu.
Tuje Tanzania, George.
Kwa Tanzania two best players kwa bahati nzuri niseme, sijui kwa bahati nzuri kwao, lakini kwa bahati mbaya kwa vilabu vingine wapo wote Simba. Nikimwangalia Chama na Miquissone naona wako katika level ya hali ya juu sana.
Tunaweza tukamtema kwamba Chama ni Ronaldo.
Well, kama lakini maana ni majina mazito sana hayo. Ya, ni majina mazito kweli kweli, kwa sababu huyo Chama na Miquissone inabidi kwanza pia waprove katika level ya barani Afrika. Sababu tuliona hata klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali vile vilabu nane. Katika vile vilabu nane vyote vimewahi kuwa bingwa barani Afrika. Na ile ndo standard, ile ndo level ambao tunatamani sasa Simba afikie level ile, Yanga, Azam afikie zile level, na hata wachezaji wetu wacheze katika level za namna ile. Lakini kibongo bongo hapa Tanzania Chama yuko katika level ya hatari sana kwa hapa Tanzania, pamoja na Miquissone wana operate katika level tofauti kabisa. Ni una enjoy kuangalia uwanjani wakiwa wanacheza football. Ni kama zamani tulivyokuwa tunaona labda Okwi jinsi walivyokuwa wana perform kipindi ama Haruna Niyonzima alivyofikaga Yanga, yule Haruna kutoka Rwanda alikuwa ni wa hatari sana. Zile ndo level ambazo tunatamani wachezaji wafike hapo. Wachezaji wengi sana wa kimataifa ambao wamekuja kucheza hapa, kuna level alifika, alafu ilikuwa ni standard ambayo kila mtu lazima afike. Mi kwa mtazamo wangu binafsi, tangu ameondoka Yao Beko sijaona golikipa mwingine ambaye ana operate katika zile standard, sijaona. Kwa zile ni standard ambazo natamani wachezaji wengi wa Kitanzania wafikie zile standard. Kwa hiyo kwa sasa hivi kibongo bongo nitasema Chama na Miquissone wana operate katika level ya tofauti.
Emmanuel Okwi ameweka historia sana katika klabu ya Simba, lakini alicheza kidogo pale Dar es Salaam Yanga Africans. The same to Bernard Morrison, amecheza Yanga, amecheza pamoja na Simba. Unahisi Morrison anaweza kaacha doa aliloliacha Emmanuel Okwi?
Inategemea atadumu muda gani na performance yake, consistency yake itakuwa kwa kiasi gani. Ni mchezaji mwenye kipaji kizuri sana Bernard. Kwa ni swala la yeye kuonesha performance baada ya performance baada ya performance kwa kila msimu. Okwi, wow. Okwi alikuwa hatari. To be honest, Okwi hatari. Na hata tulimuona katika AFCON mataifa ya Afrika akiwa na Uganda. Okwi alikuwa ana perform katika level ambayo hauwezi ukahitajika na klabu zingine barani Afrika kubwa kama ufanye vizuri. Kwa hiyo Okwi alikuwa katika level ya tofauti kabisa, ni hatari sana kukabiliana naye, anakupa maswali mengi sana kuliko yeye majibu ambayo unaweza uka offer. Kwa hiyo Bernard anaweza kafikia zile level kama ataperform katika kiwango cha juu mara kwa mara mara kwa mara katika hii ligi, lakini kama tu atacheza misimu miwili tu alafu yuko up and down hapo, hapana. Ana chumba bado kikubwa cha kufikia zile level za Okwi alizotuonesha. Kipaji anacho cha kufikia, yes, kipaji anacho. Mentality sijui, siishi na Bernard Morrison. Kama ataweza kufanya vile, tusubiri tuone, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi.
Kuna kijua nilipita cha kimichezo kinasema kuwa bwana walikuwa wanabishana, bwana kocha wa Simba ana wakati mgumu sana kupanga kikosi kuliko hata kocha wa Yanga sasa hivi. Hii Jojo unaifikiriaje?
Well, ugumu wa kocha wa Simba ni kwamba ana wachezaji takriban 22 ambao wako level ya juu. Kwa hiyo wakati mgumu tena ni chanya, wakati mgumu chanya, kwa sababu ukimwambia kocha yote ni bora awe na wachezaji 22 wa level ya juu, kichwa kikuume kutafuta nafasi, kupanga unapangaje 11. Hiyo tunasema kichwa kinauma ambao kwa chanya. Lakini ni mbaya sana kichwa kiume hasi, kwamba una wachezaji labda 12 tu ndo wazuri, na katika 12 Labda nane ndo wako hivi, wa wengine unaokota okota. Hiyo ni mbaya sana kwa sababu wakiumia wachezaji wawili tu umekwisha. Kwa hiyo hiyo ni hatari sana, lakini kwa kocha wa Simba nafikiri ni privilege kwake kuwa na wachezaji wengi sana wa kiwango kizuri. Katika kila nafasi ana takriban wachezaji wawili wawili ambao wanaweza wakakompete katika nafasi moja. Kwa kocha wa Yanga ana wakati mgumu kwa sababu moja, amechelewa, lakini mbili, ana kundi sasa hivi la wachezaji wengi ambao ni wazuri. Kwa sasa hivi anatakiwa aunganishe. Kwa bahati mbaya kwake ni kwamba anatakiwa atafute formula, atafute system, atafute combination za wachezaji wakati ligi tayari inaendelea. Ni riski sana. Kwa sasa hivi inabidi atumie muda mrefu sana kwenye uwanja wa mazoezi. Hard work iko inatakiwa hali ya juu sana, kuanzia kwake mpaka kwa wachezaji. Message lazima ifike vizuri sana, isiwe na mawimbi mawimbi, ili wachezaji wote wawe kwenye page moja. Kwa hiyo ana kazi ya kufanya, ila faida kwake ni kwamba anaanza kuiunganisha timu wakati anapata matokeo chanya. Kwa kwake hiyo ni big plus.
BX Cross.